أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelee na tafsir Surat Al Imran. Tumefika pati ya 21 aya 104. Allah subhanahu wa ta'ala sema, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Awal shay, hizi ayat toka aya 101 mpaka kufika aya 112 ni munasaba wake inno ahli alkitab Allah subhanahu wa ta'ala kawahadharisha almuslimin katika nini ili huwa ahli alkitab walikuwa wafanyia mambo yani makaidi, mara kuwaudhi, mara kuwakera, mara kuwatukana, mara kuwaua, mara kuwapiga, wahakadha, mambo mengi yani kama tunavyojua zamani watu walioingia Uislamu utabu gani walikuwa ipata. Fa rabbil alamin amra alikuwa kaamrisha inno ya'tasmu bihablillah subhanahu wa ta'ala, kushika nini habli اللي huwa طبعا tukazungumzia aya zilizopita kabla dhalik. Nzen na kutamasik bishari Allah, طبعا tukazungumzia اللي huwa awamir Allah subhanahu wa ta'ala, kukamata اللي huwa awamir Allah subhanahu wa ta'ala na kukamata shar' Allah subhanahu wa ta'ala, na kajalia Allah subhanahu wa ta'ala inno walmu'minin inno wachukue nini khatwa ya kuamrisha wenzao اللي huwa mambo mazuri na kuwakataza mambo mabaya, ile kwa kuwa isifike hala yao kama ilivyofika hala Mayahudi. Mwenyezi Mungu akajalia katika hala dhul. Kwa ajili nini? Walikuwa kama tunavyofahamu inna walikuwa wapinga awamir Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kufuru ayati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa Rabbil Alamin aliyoteremsha nini? Aliyoteremshia dhilla, dhil اللي huwa kadhalilin, na mpaka leo madhalilin, na mpaka leo ni asli yao walionaotukuza binadamu wenzao, lakini inda Allah Subhanahu wa Ta'ala madhlulin, yani wanadhilna, wanawoga. Subhanallah, inno kitu kidogo tu cha wagopesha. Fa Rabbil Alamin akatuamrisha sisi ummata Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, taifa katika ummata Muhammad, si lazima ni sote mfahamu, lakini baadhi اللي kama ulama, kama watu waliokuwa wameshika elimu zao, kama watu inshallah hata mtu kawaida hivi, lakini alikuwa yuko kwenye halati istiqama na kwenye nini mambo yaliokuwa mema, fa idhan hamna mushkila wote, akamwamrisha mwenzie mambo mazuri akamkataza mabaya. Na hii wajibu alaina aslan, kila mmoja kumwokoa mwenzie kwenye nari jahannam. فإذا الله سبحانه وتعالى ولتكن منكم أمة يدعون إلى نيني؟ هل كسمى إلى المعروف فقط يأمر المعروف؟ لا، كان إلى الخير، لأنه أمر بالمعروف والنهي عن المنكر كتك خير kubwa sana akhawati. Yani bima maana mtu akaja kukuambia kukataza kukuamrisha mema na kukataza mabaya, basi ujue kama yeye kakuamrisha jambo la khair na akutakia khair, lianna Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini? Yad'una ila alkhairi, yani al-amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar katika mambo ya khair ya akhawati. Subhanallah. Wa ulaika humu almuflihun, wa ulaika almuflihun ay ulaika ndio walikuwa nini? Alfaizun. Alfawz ya nini? Bijanna biidhnillahi ta'ala. Alfawz hapa sio wale watakuwa amrisha faqat bil ma'ruf, wala watakokataza bil munkar, la. Alfawz hapa wenye kuamrisha na alfawz watakokubali yale ma awamir. Falidhalik sisi katika ummata Muhammad yasa hivi ya akhawati, tukazungumzia hii aya, wengi hawataki. Taban mimi kwenye hii aya nazungumzia ukweli, yani taban sio inno bin adam akujie tu wewe fanya hivyo fanya hivyo, la, kuna uslub, kuna njia, na amr bil ma'ruf na nahy anil munkar, kuna amr baina wa baina shakhs, watu wawili, na baina wa baina kama tunavyozungumza sasa hivi tunavyoamrishana mazuri yani na tukatazana mabaya. Hii ili huwa amr yani majmua, lakini kuna awamir au kuna amal au kuna nasiha bima maana inno mtu anafanya mabaya usiende ukamfedhehesha mbele za watu, yani ukamwambia wewe mbona huvai hivi, wewe mbona hufanyi hivi, kwa nini? Ukajiona uko kwenye njia ya istiqama ukalala. Hiyo sio njia kumwamrisha mwenzio. Njia kumwamrisha mwenzio kuna namna, kuna uslub, kuna kadha. Yule mwenzio au yule mtu wa pili atakabal. Sangine wenda kwa njia alladhi yurdhi Allah subhanahu wa ta'ala, na peke yako na yeye, na mtu asitakabal akaona akakasirika, asipendezewe. Fama balik ikiwa umekwenda kwa njia mbaya Ukamwambia yule mtu jambo mbele za watu ukamtia aibu. Nzen fasubhanallah. Falidhalik kuna uslub. Lidhalik hata mwenyewe Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam la ikrah fi din, yani kila kitu na kazungumzia انه mauidha alhasana, wenda kwa mauidha hasana. Falidhalika akhawati, ikiwa sisi tunataka watoto wetu, ndugu zetu, wazee wetu, wapenzi wetu, marafiki zetu, ikiwa kwa kwenye njia mbaya tunataka warudi kwenye njia ya istiqama na njia nzuri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tugeuke wale wa ulaika humul muflihun, falazim wende bil khair, kwa njia yad'una ila alkhairi, yad'una bitariqa, yad'una biuslub, upate kufikia ile huwa al-amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Usiende tu hivi hivi ukaona umekamilika alkamali lillah subhanahu wa ta'ala, pengine yule wewe unamuona kwa njia mbaya aweza akahidika, wewe ukapotoka, wal iyadhu billah, nasal Allah salama. Anzen falidhalik aloshika kadini yake amwombe Mwenyezi Mungu thabat, na alokuwa yuko njia mbaya amwombee mwenzie alhidayah, asimdharau, lianna subhanallah alqalb baina isba'ain yawma yataqallab ila aliman hakadha wa yawma hakadha. Subhanallah. Falidhalik tukoke katika wale umma alosema Allah subhanahu wa ta'ala, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. سبحان الله. Hapa kabla ya kutafsiri hii aya, wenye kuhifadhi Surat Ali Imran, wenye kuhifadhi Surat Ali Imran mtaona kumekuja kalimati jaahumu, jaahumu, na kuna baadhi ya katika sura zingine zimekuja jaahumu na jaatuhumu. Tamam. Fa idhan Surat Al Imran tokea mwanzo wa sura mpaka mwisho hakuna jaatuhumu au jaatuhum, hakuna. Kuna jaahum au jaahum, yani hakuna harfu ta. Fa idhan wende ukajua inno ni rahisi unapotaka kuhifadhi Surat Al Imran. Fa idhan usibabaike kwenye kalimati jaahum ukasema labda kuna jaatuhum au kwa nini, kwa sababu gani imetajwa hivi. La, Surat Al Imran hakuna ikhtilaf kabisa, imeandikwa bas jaahum. Sura zingine naam kidogo za kubabaisha, kuna part, kuna pahali aya zimeandikwa jaatuhum na kuna pahali zimeandikwa jaahum. Fa idhan illa Surat Al Imran, subhanallah. Falidhalika Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayinat. Idhan hapa inamaanisha nini? Yani Allah subhanahu wa ta'ala sisi katujalia umma ambapo ummat khair tud'una bil nini, tuongozana mazuri tukakataza mabaya. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala sema msiwe kama nani? Kama Mayahudi na Manasara waliokuwa mifarriq katika dini Allah subhanahu wa ta'ala, wakakhtalifiana, ambapo Rabbil Alamin kawaletea kitabu ila ahli kitabu wakhtalifiana wakakibadilisha wakadha. Fa idhan tusiwe kama hao ambapo Rabbil Alamin aliwaletea mawadhi' ayat wadhiha tamaman kwenye vitabu vyao, lakini wakakhtalifiana kwa ajili ya nini? Bisababi ittibaa alhawa, sababu ittibaa mambo wanayotaka wenyewe. Subhanallah. Fa idhan sisi Waislam ikiwa tutakhtalifiana ikhtilaf kubwa na mambo kama hayo, fa idhan tashbih kama hao Mayahudi wa Nasara. Fanasal Allah al-afwa wal-afia salama. Tuomba inna Mwenyezi Mungu ajalie ummata Muhammad warud ila tariq al-istiqama wa tariq al-haq wa yuridna ilayhi raddan jamila ya Rabbi karim. Tusifike ikhtilaf lidaraja inno ikhtilafu zikatuingiza ila matahat, ikhtilafu ikatuingiza kwenye waliyadhu billah nar jahannam. Limadha? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kasema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu. Tafarraqu yani wafarqiana kwenye nini? Wametafarraq katika mambo ya dini, wala vitabu waliokuwa wameteremshiwa. Wakhtalafu, wakakhtalifiana, na sababu wakhtalifiana kila mmoja ajionaye hodari, kila mmoja ataba alhawa anataka mwenyewe. Na subhanallah, na hiyo ikhtilafu imekuja baada ya nini? Baada ma jaahum albayinat, yani Allah subhanahu wa ta'ala kateremshia mambo wadhih inno tabi kile vile nini vitabu vile kwa Allah subhanahu wa ta'ala kawaamrisha navyo vitabi ilikuwa kumtabi Allah subhanahu wa ta'ala, walakini walikuwa haihat, wakakhtalifiana, wakattabi nini? Wakattabi mambo waliokuwa kwenye vichwa vyao na nafsi zao.
Farabbil alamin asema nini? Wa ulaika lahum nini? Adhabun adhim. Nani anaotik adhabun adhim? Ya dunia kijiupepo kidogo hatuwezi, moto kidogo hatuwezi. Fa Allah subhanahu wa ta'ala sema wa ulaika lahum adhabun adhim. Idhan ikiwa watu watakwenda kwenye ikhtilafu wa tafriqa wa kadha, nasal Allah salama, kama inavyotokea hivi sasa, subhanallah. Fa idhan watakuwa ulaika lahum adhabun adhim. Walakin ikiwa watu watakwenda kwenye njia istiqama wa nini, wayad'una lil khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, fadhan hawa watakuwa wa ulaika humu almuflihun. Subhanallah. Thumma Rabbil alamin asema yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun wa amma alladhina byaddat wujuhum fafi rahmatillahi hum fiha khalidun. Subhanallah, nasal Allah ya Rabbi an yaj'alna ya Rabbi jami'an min alladhina byaddat wujuhum ya Rabbi karim, wa tataqabbal minna alqalil wa tatajawaz anna an at-taqsir ya Rabbi karim. Farabbil alamin yasema yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, wapi huko? اللي huwa yawm alqiyama. Yawm alqiyama kuna sura zitakuwa nyeupe kwa iman, kwa taa, lianna wujuh almu'minin, na kuna sura zitakuwa nyeusi ambapo sura zilikuwa katika kufr na maasi. Subhanallah. Farabbil alamin asema yawma tabyaddu wujuh yawm alqiyama, itakuwa kuna wujuh almu'minin, walikuwa watu walikuwa wameshika iman zao na taa zao na dini zao na awamir za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mabaya tukataza Rabbil Alamin kuyaacha. Fa idhan Rabbil Alamin atajalia tabyaddu wujuh, ay wujuh hizo zitakuwa nini? Zitakuwa zina nur bitaa wal iman walikuwa wamefanya katika dunia. Fa Mwenyezi Mungu atawajalia nur fil akhirah yawm al-qiyama. Wataswaddu wujuh, ay wujuh al-kafirin bil kufr wal maasi. Na hapa tukazungumzia hii aya sio imekusudiwa fakat اللي huwa ile malyahudi na manasara, imekusudiwa bishakil am, ay mtu yoyote hata walau kan ni wewe katika dini ya Kiislamu, walakini ukamkufuru rabbil alamin, ukamaasi rabbil alamin, ukaijhar bil maasi, ukajitapa na yale maasi. Fa nasal Allah salama, ndio utakuwa katika hawa alladhina swaddat wujuh. Hizi ayati akhawati, twarudi tukasema pale pale, hakusudiwi mtu muayyan, sijui Muislamu peke yake au Mkristo peke yake au Mnasara au Myahudi, la, hadha idha tadabbarnaha almaqsad ammat an-nas, fala budd inno nini tugauke tukaje kwenye hii aya yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Fa idhan tufikirie inno rabbil alamin hajakusudia basi اللي huma الكفار المكافر اللي هم اليهود والنصارى كذا، مقصود hapa alladhina kafaru billah. Waman hum alladhina kafaru billah? Ni wote, hata walau kana muislam lakini anamkufuru rabbil alamin alikuwa kwa njia ya maasi, wal iyadhu billah, nasal Allah salama. Farabbil alamin yasema yawma tabyadu wujuh, اللي هو wujuh almu'minin walladhina walikuwa katika iman na taa Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya. Farabbil alamin atawajazi biwujuh an-nur, atapa nur yawm alqiyama. Wataswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhum, amma alladhina walikuwa nyuso zao nyeusi, Rabbil alamin awaambia nini? Fa amma alladhina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun. Fa amma alladhina swaddat wujuhum, awaambia na hapa katika wajhi tawbikh, yani kama kuwakataza inno swaddat wujuhum baada ya kitu gani? Baada ya kukufuru katika nini? Baada ili huwa iman. Kuna watu walikuwa wameamini thumma wengine wakarudi, thumma wengine wajua ile kama dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haki, dini aliyokuja Mtume sasa ni haki, wakaikataa. Na kuna wengine walikuwa wameamini Rasul sallam, thumma baada dhalik kama vile tunavyosema inno din abai wa ajdadi wa hakadha. Fa idhan akafartum ba'da imanikum, yani baada nini? Baada ya kuajia ayat wadhiha tamaman na dalail wadhih za nubuwati rasul na dalail wadhih kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu yote aliyosema, walakin jua hivyo mkakufuru. Fa Rabbil alamin atajalia ni hawa waliokuwa kwenye maasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumkufuru Rabbil alamin baada iman zao na baada wuduh kulli shay. Kama sasa kitabu cha Mwenyezi Mungu ni wadhih tamaman, na utaona baada watu wajadiliana usiku na mchana, ambapo utastaajabu kama kile kitabu hakisomi. Subhanallah.
Farabbil alamin asema nini? Fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Hajasema bima kuntum nini, inno hamsali mathalan, hamufungi, hamkadha, la, bima kuntum takfurun, bima kuntum ta'suna Allah wa takfuruna Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Thumma rabbil alamin asema wa amma alladhina biyaddat wujuhum, amma walikuwa wako kwenye nur ya nyuso zao, ambapo kwa nuri ya iman na nuri ya taa walikuwa wamefanya fi dunya. Taban Allah subhanahu wa ta'ala awajazi alkhair fi dunya, wapata mazuri, na fi al-akhirah awajazi اللي huwa nini aljanna, awajazi binur fi alwajh. Fanasal Allah an yaj'alna minhum jami'an ya rab. Farabbil alamin asema wa amma alladhina biyaddat wujuhum fafi rahmatillah hum fiha khalidun, ay amma alladhina walikuwa wamefanya mema, faidhan wao katika suada alabrar, wako katika nur ya wajh kwa amal zao saliha walizofanya fi dunya, farabbil alamin awajazi khairan fil akhirah. Faidhan watakuwa kwenye nini? Awalan, sio kwenye janna tu, awalan kwenye rahmatillah, fafi rahmatillah hum fiha khalidun. Ya akhawati, ukapata ile rahmatillah subhanahu wa ta'ala, kama tunavyozungumzia Rabbil alamin alivyosema faman zuhziha anin nar wa udkhila jannata faqad faz. Yani wewe ukasogezwa tu hivi, yule yuko kasogea hivi, hayuko kwenye moto, kasogezwa, hayuko kwenye moto, bas zuhziha, hujaingizwa peponi bado, uko bas mbali na moto. Fa idhan faqad faz, fama balik idha kan fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Ay fawzan hadha, ma sha Allah. Nasal Allah ya rabbi irzuqna ya rab ya karim, irzuqna fi hadha alwaqt wa fi hadha alwaqt almubarak wa yawm aljum'a ya rab inna atruzuqu ya rab, atujalie katika alladhina biyaddu wujuhum, atujalie katika watu tunaofanya mema, na ya rabbi idha kan fi taqsir ya rabbi tusamih, na ya rabbi na'lam inno akid 100% kuna taqsir 100%, hasiye sio wakamilifu, walkamal lillah subhanahu wa ta'ala. Fatuomba rabbil alamin atuingize pepo yake birahmatih, fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Thumma rabbil alamin asema tilka ayatu llahi natluha alayka bilhaq, ay ya rasul Allah, ay ya Muhammad, hizi ayat, haya mazungumzo na ayat tulokujia, innama bilhaq, ile isipate kuwa kuna shaki wala chochote katika nafsi yako, wa innama haya yote tunakuambia innama haq, fa idhan bima inna haq, wachie wasikie uzuri ili huwa umma wako, wasikie uzuri waliokuwa hawa na kujadil, wasikie uzuri waliokuwa hawa na kufuru na asi, wapate kujua inni haya maneno na hizi ayati yote natluha alayka bilhaq innama huwa haq inda Allah subhanahu wa ta'ala. Wama Allahu yuridu dhulman lilabidin, wama Allahu yuridu dhulman lilalamin, wama Allahu yuridu dhulman lilalamin. Inna Allah subhanahu wa ta'ala laysa dhallaman lilabidi akhawati, wa innama nahnu nadhlumu anfusana. Ay Allah subhanahu wa ta'ala la yadhlim ahada, hamdhulumu bin adam abadan, hamdhulumu mtoto lana viumbe katumba mwenyewe. Nzen, walakin an-nafs an-nas hum alladhina yadhlumun anfusahum, sisi wenyewe tudhulumu nafsi zetu. Akhawati, nikakwambieni inna mtu anafanya maasi nzen au akafanya lote baya au akamfanyia mtu baya mathalan, asifikirie akamfanyia yule mtu, kajifanyia nafsi yake. Na ikiwa yeye kaacha sala mathalan, hasali, hafungi, hafanyi mema nini, asifikirie inno mimi na quwwa yale amr, wanama alhawla wal quwwa lillah subhanahu wa ta'ala, uende ukajua inno wewe umejidhulumu nafsi yako. Na ikiwa utasali, utamwabudu Rabbil Alamin, utafanya taati Allah, utakwenda kwenye njia istiqama, usiseme wamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, wa innama wajifanyia nafsi yako. Kullu shay li nafsik, alkhairu li nafsik washarru li nafsik. Falidhalika alinsan, hii nafsi tulikuwa tunayo amana, amana li anfusana, amana juu yetu sie. Fa idha kan tutaichukua nafsi yetu tutakwenda tutapeleka kwenye maasi, idha ni tumeidhulumu nafsi zetu, hata nafsi yetu yawm alqiyama tatushtakia. Na idha kan tumekwenda kwenye taat Allah subhanahu wa ta'ala, fa idhan inamaanisha nini? Inamaanisha sisi tumeipenda nafsi zetu, lianna amana nafsi zetu. Fa idhan rabbil alamin atatujazi khairan, fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala laysa dhallamu lilabid, wama Allah yuridu dhulman lilalamin, hajasema lilmuslimin, lilalamin kafatan, alam alislami wa alam alghair almuslim.
Alamin. Falidhalik labud innu tujue innu Rabbil Alamin atupenda na tutakia khairi. Na kasema nini? Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa ila Allahi turja'u al-umur. Idha kana huwa maliku al-jami', maliku al-umma, maliku al-ard, maliku an-nas, maliku al-bashariyya kullaha, maliku al-alamin kullaha, maliku al-ard was-samawat, اللي هو al-ard was-samawat na ndani ya ardh was-samawat. Thumma wa ila Allah turja al-umur. Thumma ba'da dhalik turudi kwake, huwa al-hakimu al-mutasarrif fi ad-dunya wal-akhirah. Yeye ndo atatuhukumu, atatuhukumu bil-haqq wa ghairi al-haqq. Al-haqq ile ikiwa umefanya khairi, na ikiwa hujafanyia khairi fa idhan utapata yeye ndo atakuhukumu baina al-haqq na atahukumu bidunya wal akhirah, kwa yote Allah subhanahu wa ta'ala alituamrisha, thumma tukakataa. Subhanallah, watu wabisha juu mtume sio Muhammad au umekuwa sio kadha, mtume ma huwa illa nabii mursal, kaamrishwa kutuletea risala. Fa idha kan wewe hutatii risalati rasul alayhi salatu wassalam, fa automatically inamaanisha wewe hujataka nini risala ya Allah subhanahu wa ta'ala au amr Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan hapa tashbih itakuwa nini? Tashbih itakuwa kama mali ya Nasara mali Yahudi walikuwa wamekataa risala ya Rasul alayhi salatu wassalam. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe asema nini? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Nzen kuntum umma khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Kuntum ya Rasul Allah, ya Rasul Allah. Nzen inno sisi Allah subhanahu wa ta'ala alivyotupa hii risala, alipompa Mtume sallallahu alayhi wasallam risala, kampa risala lisabab. Nzen katufungulia milango yake Allah subhanahu wa ta'ala ya rehma na al-maghfira lisabab, لأنه katuchagua إنه sisi tulikuwa ni khairu umma, khairu umma. Nzen tunawafaliana baadhna baadhi, anfa an-nas linnas, ukhrijat linnas. Nzen falidhalika rabbil alamin akatuchagua lianno sisi akatupa yote mazuri, kitabu Allah na mtume wetu na yote hayo, kwa sababu inna tulikuwa ni umma, tulikuwa tuna khair ya kuwafataza yale aliyotuamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema ay antum ya ummata Muhammad khairul umam liankum anfa an-nas linnas. Sisi umma khair inda Allah subhanahu wa ta'ala, ni khairu umma lianna ummata Muhammad, lianna ndio yeye alikuwa kaleta mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni khairu min khairul anbiya, na alikuwa ni sisi ni khairu umma katika ile wakati na sasa hivi. Na sababu ya nini? Lianna rabbil alamin katujalia akatupa al-amr اللي huwa al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, akatuchagua sisi kutupa hii risala. Risala nini? Ya al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Limadha? Lianna sisi ni anfa an-nas linnas. Subhanallah. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kwa sababu gani? Sababu hiyo, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Na tulikuwa tumuamini na katika khisal kwa nzuri ketu sie inno sie tumuamini billah subhanahu wa ta'ala na jamii al-anbiya aloleta. Thumma rabbil alamin asema walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Yani لو كان آمنوا أهل الكتاب, alikuwa ولو كانوا آمنوا أهل الكتاب بما أنزل على محمد, alikuwa kaletewa Muhammad صلى الله عليه وسلم huwa min alkitab والقرآن والنبوة وكذا, لكان خيرا لهم في الدنيا وفي الآخرة. Nzen subhanallah, yani hii aya na bado Allah subhanahu wa ta'ala awataja ahli alkitab ya inno ya raita wa ahli alkitab ingekuwa wameaman bima anzala ala Muhammad, wakamsadiki alikuwa kaletewa, kana ingekuwa khair yao dunia wa akhira. Minhum almu'minuna wa aktharuhum alfasiqun, wako wachache waliokuwa wameamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengi waliokuwa ni wafasiq waliokuwa wamekataa awamara Rasul sallam na waliokataa kufatiza nani? Kumfatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa walikuwa wamekusudiwa almuslimin, na hasa katika zama zile alikusudia an-Najashi wa Abdullah ibn Salam. Subhanallah. Fa idhan akhawati, nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alna kwa mujibu alivyochagua kwa sisi ni ummata Muhammad, ni tulikuwa khaira umma.
Fanatamanna in kun kweli khairat ummati Muhammad alayhi salatu wassalam, tunakubali kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya. Akhawati, na stop kwenye hapa aya hii biidhnillahi taala, kwenye aya la yadhurukum illa adha. Tutaendelea insha Allah biidhnillahi taala, Mwenyezi Mungu akapenda nikarudi kwenye safari biidhnillah. Wajazakumullah kulla khair wa barakallahu fikum. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم اجعلنا من خير أمة، أمة الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي.